Zanzibar yalipo makutano ya tamaduni za mataifa mbalimbali ulimwenguni, kilipo kitovu cha ustaarabu wa mashariki mwa bahari ya Hindi. Tamasha hili la harusi ni kielelezo cha safari ya maelfu ya miaka ambayo Zanzibar imepitia na kuwa hivi ilivyo leo. Taifa la watu mchanganyiko, taifa la watu wa kale lenye mengi na mengi na vingi vinavyoifanya na upekee.
Jamani, wamependeza, mashallah. Jamani, wamependeza, mashallah. Hongereni nyote.
Waandaaji wa tamasha hili wanasema dhamira yao ni kuonesha utajiri wa utamaduni wa Zanzibar, kuonyesha sio tu nafasi ya harusi na ndoa kwenye ujenzi wa jamii, bali pia nafasi ya taasisi hiyo katika kuimarisha uwezo wa watu wenye nasaba mbalimbali kuishi pamoja kwa kustahimiliana na kuvumiliana. Na hapana mahala pengine panapoweza kuyasema yote hayo kuliko Zanzibar.
Hii ni Zanzibar Wedding Festival. Lengo lake hasa kunyanyua heshima, hadhi ya Kizanzibari, na Wazanzibari wengi mahodari kutengeneza harusi. Kwa hivyo na mmeona ndani namna gani walivyokuwa wamependeza, walivyovaa. Kwa hivyo tunaomba serikali, tunaomba Wazanzibari wote tukazane, tufanye Zanzibar iwe destination ya harusi, na tunaweza. Mwanamke yote ni hodari katika mapambo, si mwanamke hata tunaona vijana wetu wengi wanaweza mambo kama hayo. Lengo lake ndio hilo.
Tamasha la harusi linavyokutanisha vizazi, pia wazee hukutana na vijana, na kwa njia hiyo kuurithisha utamaduni ambao wazee hao waliurithi kwa wazee wao, na vijana wakajifunza namna ya kuurithisha kwa watoto wao. Namna hiyo ndipo muunganiko wa kijamii, huduma na ule upekee wa Uzanzibari huonekana. Taasisi ya ndoa ni nyenzo muhimu ya kufanikisha mwendelezo na upekee huo.
We're aiming to do a Zanzibar as a place where festivals, weddings come and people enjoy, like how we're doing right now. We want to make a Zanzibar as a center of weddings. We would like you from your countries to come here to celebrate your weddings, any kind of event with such joy and happiness here. So we're selling out Zanzibar, we're selling out our traditions and customs that we have in Zanzibar, plus the beautiful people we have here.
Tamasha hili linaloendelea hapa kwenye hoteli ya Park Hyatt mjini Unguja ni sehemu ya matamasha kama haya ambayo kwa miaka kadhaa yamekuwa yakiandaliwa kuvutia vijana kuupenda na kuutunza utamaduni wao na kuwafahamisha wageni thamani ya mila na silka za Wazanzibari katika mambo mbalimbali vikiwemo vyakula, mavazi na mahusiano. Nikiripoti kwa niaba ya Pena TV, mimi ni Salim Khamis.